Subscribe Mwananchi Digital.
Mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa huo kuendelea na ujenzi wa vyumba vya madarasa katika maeneo yote yenye changamoto ili kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani. Ni hafla ya utoaji wa vifaa vya usafi kwa shule za msingi na vituo vya afya pamoja na vifaa vya shule na taulo za kike kwa wanafunzi wa shule 77 za msingi na sekondari wilayani Geita vyenye thamani ya zaidi ya shilingi 63 milioni vilivyotolewa na shirika lisilo la kiserikali la Plan International.
Kwa hali hii pia naziagiza halmashauri kupitia wakurugenzi kuwasilisha kwangu mpango kazi waliojiwekea wa kufyatua tofali mfungamano pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kila mwisho wa wiki nipate taarifa ya idadi ya tofali zinazofyatuliwa. Tuendelee kuwahamasisha wananchi waendelee kushirikiana na serikali katika ujenzi wa vyumba vya madarasa. Ndugu zangu, kwa kutumia teknolojia ya tofali mfungamano, viongozi tunaweza tukakimbia sana kutatua changamoto hili la upungufu wa vyumba vya madarasa. Tunaweza.
Mkoa huo wenye shule za msingi za serikali 614 una vyumba vya madarasa 5392 huku mahitaji wakiwa ni vyumba vya madarasa 15,517, hivyo kuwa na upungufu wa vyumba 10,127 ambavyo ni sawa na asilimia 65 ya uhitaji.
Tafiti zinaonyesha kwamba magonjwa ya mlipuko yanaweza kupungua kwa kiwango kikubwa ikiwa suala la usafi kwa watu wote, yaani watoto na watu wazima, litapewa kipaumbele. Hivyo basi, utoaji wa sabuni za kunawa mikono, taulo za kike na vifaa vingine vya elimu kwa watoto wa shule ni kati ya mahitaji muhimu ambayo yamekuwa yakitolewa na serikali pamoja na wadau wa maendeleo ili kusaidia jamii yetu kupambana na magonjwa ya namna hii.
Meneja mradi wa mkoa wa Geita kutoka shirika la Plan International Adolf Kendoa akizungumzia utoaji wa vifaa hivyo amesema mbali na kutoa vifaa vya usafi na taulo za kike kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, shirika hilo pia limechangia zaidi ya shilingi milioni 100 kwa kipindi cha miezi 5 zilizosaidia katika sekta ya elimu na afya.
Shirika limetoa vifaa vya elimu, daftari na kalamu, sabuni za miche, kadi za CHF, maana mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa kwa watoto 6,023 na taulo za hedhi kwa watoto 1,800 wa kike walio shuleni kutoka katika kaya zisizojiweza kiuchumi.
Wanafunzi na walimu wameshukuru kwa vifaa vilivyotolewa na hasa taulo za kike, kwani zimekuwa changamoto kwa wanafunzi kuwa watoro shuleni wakihofia kuchafuka wawapo darasani.
Kundi la kwanza, wakuu wa shule za sekondari, naomba walioanza picha kaa huku nyuma.
Hiyo hali ikikukuta ukiwa darasani na hauna chochote cha kujistiri, itakubidi uache masomo na urudi nyumbani.
Baada ya hapo, wa primary, naomba tafadhali tusogee kidogo, tusubiri kidogo kwa maana ya kwa ajili ya wakumbufu.
Lakini kwa sababu ya msaada huu mliotuletea ni vizuri, kwa sababu tutajistiri na tutaendelea na masomo kama kawaida.
Baada ya hapo tusogee huku kidogo, tusogee huku kidogo, tusogee.
Kwanza mimi ambaye nina watoto ambao wanatoka mazingira tofauti, wengine wanakuja bila pedi.
Sawa. Baada ya kundi hili basi wanapata picha. Basi naomba wanaohusika waandishi wa habari tuendelee picha pale.
Naona. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwasaidia kwa sababu wengine wanatoka kwenye familia duni na wengine wamekuwa wanatumia matambara, lakini tumeendelea kuhamasisha wote watumie taulo za kike.
Kundi jingine linalofuata ni kundi la mgeni rasmi pamoja na maafisa elimu msingi sekondari kutoka katika halmashauri.
Watoto wa kike wakipewa vifaa vya kuwawezesha kuhudhuria shuleni wakati wote itapunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia, mimba zisizotarajiwa pamoja na ndoa za utotoni, huku vifaa vya kunawa mikono vikitarajiwa kupunguza magonjwa ya mlipuko. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.